Mengi sana tumeyaona, ni mengi sana tumesikia kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na haya yote yameanza mwaka jana mwishoni mpaka sasa hivi bado kuna watu wanaamini, lakini pia kuna wengine wanasema hapana, Zuchu na Diamond Platnumz wanatumia majina yao kwa ajili ya kiki, hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yao. Lakini hebu kaa chini na fikiria zile video mbalimbali ambazo Zuchu alikuwa anaziposti za mikono, na ile mikono ilikuwa inaonekana kabisa ni mikono ya Diamond Platnumz, na kuna video nyingine ambayo Zuchu aliposti akiwa chumbani kwa Diamond Platnumz. Hii yote inaashiria kabisa kwamba ukiachana na kiki kuna ukweli ndani yake kwamba ni kweli Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Na Zuchu sasa hivi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda anazidi sana kumpenda Diamond Platnumz, anazidi kumpenda kwelikweli Diamond Platnumz. Unakumbuka Ijumaa iliyopita kuna picha ambazo Zuchu aliziposti. Hizi ni picha mpya kabisa ambazo wamepiga mwezi huu wa Ramadhani. Zuchu amevaa hijabu na hapa Diamond Platnumz amevaa kanzu nzuri kabisa iliyompendeza, na namna ambavyo wamekaa, wamesogeleana, wameshikana inaashiria kabisa kwamba hawa watu ni kama mtu na mke wake. Huenda ni kweli walifunga ndoa ya mkeka, mimi nawe hayo hatuyajui, lakini Diamond Platnumz na Zuchu ni kweli wanadate. Namna ambavyo picha na vitu mbalimbali ambavyo wanafanya sasa hivi vinaashiria kabisa kwamba kweli Diamond Platnumz na Zuchu wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa kuna jambo ambalo ni jipya na hili jambo limegundulika hivi karibuni. Siku ya juzi Paula aliondoka nyumbani kwao ambapo anaishi moja kwa moja akaenda nyumbani kwa Zuchu, na alipofika pale kwa Zuchu alimkuta Zuchu hajafanya makeup. Zuchu yupo kinyumbani zaidi, amevaa dela lake pale na vitu kama hivyo, lakini watu wakaanza kupima dela ambalo Zuchu amevaa na namna ambavyo Zuchu alivyokuwepo. Watu wanasema mbona Zuchu ana muonekano kama ni mjamzito, kwa sababu hivi ambavyo Zuchu alivyo hatujazoea kumuona hivi, hata kama ni mwezi Ramadhani, lakini Zuchu tumbo lake kidogo linaonekana ni kubwa. Zuchu anaonekana kidogo amenenepa na nini. Watu wanasema kwamba huenda Zuchu ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Hizo ni stories na vitu ambavyo watu wanajiuliza mpaka sasa hivi kupitia Instagram. Hii yote ni kutokana na hiyo video ambayo ilionekana Paula akiwa na Zuchu chumbani kwake siku ya juzi. Watu wanasema kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu? Mbona Zuchu muonekano wake kidogo umebadilika, sio muonekano wake kama ule ambao tulizoea siku za nyuma. Watu wanasema kama ni kweli Zuchu ana ujauzito wa Diamond Platnumz basi ni jambo la heri, lakini wamempa onyo, wamempa ushauri kwamba itabidi aweze kuwa makini sana. Kama ni kweli amedhamiria kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz basi aweze kuwa makini sana. Hivi karibuni, kama unakumbuka vizuri, mwaka huu ulipoanza kuna story ililuka kuhusiana na mwanadada Alia kuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hivi hatujajua update, hatujapata update yoyote kuhusiana na ujauzito wa Alia, kwa sababu siku za nyuma Alia alikuwa anaonekana ana tumbo kubwa kabisa na alionekana ni wa kujifungua muda wote ule, lakini kadri siku ambavyo zilizidi kwenda tumbo la Alia sasa hivi akiposti picha anaonekana yuko vizuri kabisa na anaonekana hana ujauzito tena wa Diamond Platnumz. Watu wanajiuliza ule ujauzito ulitoka ulikuwaje, mbona sasa hivi Alia anaonekana yuko vizuri kabisa bila ujauzito? Na sasa hivi Zuchu pia ndo hivyo, anaonekana pia na ujauzito, na watu wanahisi kwamba huu ujauzito unaweza ukawa ni wa Diamond Platnumz. Kama ni wa Diamond Platnumz basi ni jambo la heri, lakini watu wanamsihi sana, kama ni kweli ni ujauzito wa Diamond Platnumz basi itabidi azidishe kumpetipeti, kwa sababu kila mwanamke ambaye alishawahi kupata ujauzito na msanii Diamond Platnumz mwisho wake unakuwa ni mbaya, huenda wanaachana na vitu kama hivyo. Unakumbuka yaliyomkuta Zari, unakumbuka yaliyomkuta Tanasha Donna, unakumbuka yaliyomkuta Hamisa Mobetto. Hivyo watu wana hofu kwamba huenda hayo hayo yanaweza yakamkuta nani? Yanaweza kumkuta Zuchu. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Zuchu kusemekana kwamba ni mjamzito. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana.
na nikutakie siku njema.